Ile nguvu ya mwanadamu, wanadamu wanaitumia mabaya, wanaitumia vibaya. Unakuta mtu anawaza hili, anawaza hili, anawaza lile, anawaza lile, anawaza lile. Kwa hiyo unajikuta ile nguvu inasambaa, matumizi mabaya.
Yanakuwa ni matumizi mabaya.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukapewa agizo likakuponyoka tu, hata wewe yani wewe mwenyewe hujui, hili jambo nimeambiwa juzi na jana, halafu tena asubuhi nimekemewa, mbona tena nimekosea? Hujalipa nguvu. Yani ile jambo umeambiwa ni kweli, lakini hujalipa nguvu. Yani hujazalisha nguvu kwenda pale. Ile nguvu sasa itendayo kazi inatenda kwenye kufikiri. Kwa hiyo unaposema hivi, hivi mchana nitakula nini? Hilo wazo limebeba sehemu ya nguvu, limepeleka. Unaposema yani unapowaza tu ndugu zako, unapowaza sehemu ya ile nguvu inaondoka. Unapowaza unawaza nini? Kwa hiyo yale mawazo ndio maana anaitwa mwizi, mwivi, kwa sababu yanaiba ile akiba yako ya ndani, ile nguvu ya ndani. Kwa hiyo ukija kuomba, ukija kufanya jambo la roho, linakuwa halina nguvu ya Mungu. Naona? Kwa hiyo ndio maana unaona Yesu muda wote alikuwa akajitenga na wanafunzi wake, akaenda kulala kwenye mlima wa Mizeituni, akawa anatembea, akawaambia wale watu, ndege wana viota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka nini kichwa chake, ili apate nguvu. Kwa hiyo unaona huduma ya uamsho mbona inafukuza watu?
Mtandao umegoma.
Ni kwa sababu inatafutwa nguvu na stamina
Mtandao umegoma kabisa.
ili mambo yafanyeje, ili mambo mengine yaende. Sasa angalia, ikiwa mimi napambana hivyo, yani ikiwa mimi napambana hivyo, mwambie Shedi naye sasa apambane kwamba nataka kuimba, ngoja niweke nguvu kwenye kuimba, ngoja niweke nguvu kwenye ile agizo. Yani wekeza nguvu zako. Yani zuia mawazo nje ya hilo ulilopewa. Utashangaa tu ile nguvu inakuwa inajikusanya, inakuwa inajikusanya ile nguvu. Ikija kuachiliwa, watu wanasema ni huyu kweli? Hivi ni huyu au ni mwingine? Sasa ukiwa na mambo mengi ukashindwa kustiki kwenye kile ulichoagizwa, ili nguvu inakuwa inafanyeje? Kwa hiyo unaona hata duniani unaona Nikola Tesla, unaambiwa hivi, alikataa kuoa. Kwa nini? Ili awe na nguvu nyingi kwenye kuconcentrate kwenye kila anachotaka kitokee. Akina Isaac Newton walikuwa wanashinda maabara, hata mjini walikuwa hawaendi kutembea. Yaani wanakaa maabara, hata kula wanasahau. Yaani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo ile nguvu inakuwa inajibu. Kwa hiyo sio kwamba watu hawana nguvu, watu nguvu wanao, ila wanaitumia vibaya.
Ulipozungumza kuhusiana na matumizi ya nguvu vibaya na kwamba kila mtu ana nguvu isipokuwa matumizi yanatumika vibaya kule kwenye fikra na mawazo, yani haukusanyi ukaweka mtaji.
Sawa.
Kwa hiyo watu wengi hawana capital ya nguvu, hawana mtaji ndani mwao.
Ndani mwao.
Sasa ndio maana kuna mambo mawili nataka niyachangie hapo, nizungumzie imani na uchawi
Okay. Sawa.
hapo, yani imani na uchawi. Yesu akasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja, ile Luka 18 mstari wa 9, ataiona imani duniani? Ataikuta? Ataiona imani? Hiyo ni imani. Sasa imani na nini? Tuiache kwanza, twende kwenye uchawi. Kwa nini watu wote ambao wakitaka kufanikiwa wanawatafuta waganga wa kienyeji ili wamiliki mabasi, na imefikia sasa mpaka watumishi wanaojiita watumishi wa Mungu wakitaka kuwa watumishi wakubwa mpaka waende kwa mchawi, yani kwa mganga. Kwa sababu gani? Mganga sio kwamba ana nguvu kukuzidi wewe, ila yeye amekusanya tu nguvu ikawa sehemu moja,
Amedunduliza.
amenunuliza akasema mimi ni dili tu na hiki. Kwa sababu wale wakati wa nani Nikola Tesla aliwaambia wale jamaa kwamba hili jambo haliwezekani, kwamba Wamarekani walitaka kufanya mambo teknolojia hii waifanye kuwa iende kichawi
Sawa. Sawa, sawa.
wa Marekani, kwamba je, Tesla, wewe sasa umegundua umeme. Hebu hatuwezi kugundua kwenda kupigana na majeshi ya nchi zingine, mataifa mengine tupigane, lakini jeshi hili sio linaonekana.
Sawa. Sio linaona.
Yaani tuwe na meli ambayo haionekani, tuwe na ndege ambazo hazionekani. Waliposhindwa ndio wakaamua kutengeneza ndege zisizo na rubani. Lakini kule mwanzo walitengeneza ndege na ni meli, na wakamchukua Tesla wakaenda kumweka chini ya bahari. Na wengine wakawachanganya changanya kule. Akawaambia hili jambo ni hatari kubwa mno, litagharimu maisha yenu. Mimi sitaki kujusha jambo hili. Wakaforce. Walipoforce ni kweli ule umeme, unajua umeme huu tunaotumia sisi ni umeme wa kawaida sana. Lakini kuna umeme wa watts mpaka 1000, yani megawatts zile 1000. Umeelewa? Megawatts ule uzalishaji wake 250.
Huu ni wa 250.
Sasa kuna zaidi ya 1000. Sasa ule umeme ukazalishwa ukawa mwingi mpaka ile meli ikawa kweli haikuonekana. Kweli wakajaribu jamaa wakafanya utafiti, kweli ile meli ikawa imepotea. Wapo wanafanya ile meli ilipopotea ikajikuta imeenda bara lingine, alafu kwenye bahari nyingine. Lakini wale watu waliathiriwa na ule umeme, ile mionzi ulikuwa ni mwingi sana. Hicho ni kitu gani? Na kuonyesha tu uwezo ambao mtumishi anauzungumza. Hao ni wanadamu walifanya meli ikaenda eneo lingine. Yaani ilikuwa kama meli iko hapa bahari ya Hindi Tanzania, pale Magogoni. Lakini ghafla ikaonekana iko Japan. Ghafla ikaonekana iko Mediterranean. Ile meli imepotea, imesukumwa na ile nguvu ya umeme. Sasa imani ni kama umeme na ni zaidi ya umeme imani. Na uchawi ni hivyo hivyo. Na Yesu naye alipozungumza kuhusu uwezo wake akasema kama vile umeme mnakavyouona ukiwaka magharibi utaonekana mpaka mashariki, mwana wa Adamu na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo msitoke, maana itatokea tu kama umeme. Yaani akionyesha ule uwezo wa ile nguvu. Sio, unanielewa? Sasa ndio maana mchawi hanaga nchi kwamba mimi yani akiwa yani anage ukuta. Mchawi hana ukuta. Unaona? Anapita tu hapo anaingia humo. Anaweza kaa Tanzania sasa hivi akawa India dakika hiyo hiyo akatoka chwa akashangaa yuko India. Ameshauzia vikao vyote vya India chini ya bahari, wameshajadili mambo yao. Halafu wanataka kumloga mtoto. Yuko Sengerema. Ndio natakiwa wamchukue. Wewe ndio unasema Sengerema, lakini wenyewe yani yanawezekana tu. Kwao yanawezekana.
Sawa.
Sasa kwa nini wanashindwa kwa mtu ambaye ana imani, mtu anayemtegemea Mungu? Kwa sababu huyu mtu naye ni zaidi ya mchawi.
Sawa.
Yaani unaona hiyo nguvu? Yaani haiwezekani. Hapa napo ni kuna zaidi ya uchawi.
Ni megawatt nyingine.
Megawatts nyingine kabisa. Ni parefu. Sasa Yesu akasema hivi, mkiamini yote yawezekana, na mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali mtawaambia mlima huu ng'oka. Lakini usiwe sasa na ile kiondoa nguvu kinaitwa shaka au hofu, ndio kiondoa nguvu. Kama asione, unaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, kama usipoona shaka moyoni mwako. Sasa ile shaka ndio yale mambo mengi mtumishi anayosema. Mfano, mke ni shaka, watoto ni shaka, na kuonyesha tu hayo ni mashaka yote. Ukipata bosi, ukiajiriwa ni shaka.
Sawa, sawa.
Unaona? Sasa yale mashaka yanakuwa sasa uchawi tena kwako mwenyewe.
Kwako mwenyewe.
Yanaanza sasa kuipokonya ile nguvu sasa ambayo wewe kwa hiyo umezaliwa na umetengenezwa na Mungu. Yaani kwa hiyo umekuwepo. Maana Mungu amekutengeneza wewe kwa umeme mwingi mno, kwamba hakuna lisilowezekana kwako. Yeye hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Maanake ni umetengenezwa kwa uwezo mkubwa kuliko ile meli.
Yes, yes.
Maana ile meli ilipopotea waliogopa kabisa, wakasema hatutaki tena hii shida ishakuwa ngumu. Unaona hiyo kitu? Sasa yale mashaka ni mambo ambayo wewe sasa umeyakuta. Unarudi sasa alichosema mtumishi kwenye ile hungo iliyotoka hapa. Yaani umeyakuta yamo kwenye tunda yale mashaka. Kwa hiyo ulipokula tunda ulipata matokeo ambayo hukuwahi kuwa nayo.
Sawa.
Sasa yale matokeo ndio mtumishi alisema kwamba kwa nini unafunga kazi unaenda nyumbani? Yaani hayo ni matokeo ya tunda. Yaani kwa nini unatofautisha usiku na mchana? Ni matokeo. Yaani matokeo. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye matokeo ya ulaji wa tunda. Kwa hiyo vitu vyote hivi ni matokeo ya hayo.
Sawa.
Kwa Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.